Chombo ambacho kinakwenda kuwa meli kubwa zaidi duniani kwa ajili ya starehe tu, cruise ship, imemalizika kutengenezwa kwenye yadi ya meli nchini Finland na imeingia majini kwa mara ya kwanza kwa ajili ya majaribio yake kabla ya kukabidhiwa kwa mmiliki wake Oktoba mwaka huu. Meli hiyo ya kampuni ya Royal Caribbean International iliyopewa jina la Icon of the Seas ina urefu wa mita 365 sawa na karibu futi 1200 na itakuwa na uzito wa tani 250,800. Ikianza kucruise kwenye maji ya Caribbean Januari 2024, itaweza kubeba abiria 5610 na wafanyakazi 2350. Meli hiyo pia itakuwa na water park kubwa zaidi ndani ya bahari. Ikipewa jina la Category 6, itakuwa na water slide 6 kubwa, mabwawa ya kuogelea 7 pamoja na whirlpools 6. Inajengwa na kampuni ya Meyer Turku, moja ya watengenezaji wa meli wanaoongoza Ulaya, ambayo ipo katika mji wa Turku, Finland. Kwa sasa cruise ship inayoshikilia rekodi kwa ukubwa wake ni meli nyingine ya kampuni hiyo ya Royal Caribbean iitwayo Wonder of the Seas iliyoanza safari zake mwaka jana. Ina urefu wa futi 1188 na ina ghorofa 18. Royal Caribbean International imesema kuwa Icon of the Seas imetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa kabisa. Meli hiyo ina ghorofa 20 na maeneo kibao ya wasafiri kufurahia mapumziko yao. Wafanyakazi karibu 2600 wamekuwa kwenye zamu ndani ya Icon of the Seas wakati huu wa majaribio peke yake, ambapo mamia ya wataalamu wamekuwa ndani yake kwa siku 4 mfululizo kuifanyia tathmini. Kutokana na wapenda starehe wengi kuipania meli hiyo, tayari bookings zimevunja rekodi. Icon of the Seas itakuwa ina cruise kwa siku 7 kwenye maeneo ya vacation huko mashariki na magharibi mwa Caribbean kutokea Miami mwaka wote. Bila shaka umeona hizi video, umeona picha na unaona namna ambavyo hili meli hili lilivyo la kuvutia. Can you imagine watu wanakula starehe kiasi gani katika meli ya kuvutia kama hii, eh? Lakini ndio hivyo, watu na pesa zao, kwa hiyo wana cruise ship kwa siku 7. Mle ndani kuna kila kitu. Nishakuongea na jamaa hapa Mtanzania ambaye yupo katika hizi meli ambapo huzunguka duniani kote. Naeleza kwamba ukiwa ndani mle ni kama uko katika hoteli ya 5 star, na kama ambavyo naiona hii hapa meli, imagine meli inavutia kiasi hiki. Nadhani ni starehe kubwa sana hawa watu huwa wanapitia katika kipindi hiki cha vacation wakicruise katika bahari.